Imeokolewa. Siko pale.
Na muungano wa jamii ndogo ndogo ambazo zimetelekezwa umetoa ripoti ambayo inaonyesha jinsi jamii ndogo ya Endoross katika kaunti ya Baringo inaendelea kuhangaika ikitafuta haki baada ya kufurushwa na serikali kwenye ardhi yao asili ili ardhi hiyo itumike kama hifadhi ya wanyama na utalii. Sasa jamii hiyo ya zaidi ya watu 3,000 inahangaika kutafuta makao baada ya eneo lililokuwa wamehamia wana Endoross kufurika kutokana na kuvuja kwa kingo za ziwa Baringo na Bogoria kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, vituo vya matibabu, nyumba na vyakula vikisombwa na maji.
Oil production has been going there.
Hatua hiyo ama hatua ya jamii hiyo kuitaka serikali kuwalipa fidia na kuwapa ardhi imegonga mwamba baada ya bunge kusalia kimya na serikali kukataa kutii uamuzi wa mahakama ya Afrika Mashariki.
In Kenya, there's a case study there relating to floods, and floods are affecting the Endoross community in Baringo. So the Endoross community live around Lake Bogoria. So the lake, including other lakes in the Rift Valley, has been rising.
As you know, Endoross has a long struggle for land rights because they were dispossessed their land because to create way for tourism reasons. And by 2003, we had exhausted all local remedies trying to seek justice for our people because to us, land occupied a very central place. Up to the moment, we are still struggling because it is not only dispossessed by issues of eviction, we are now facing eviction because of a natural disaster, that is climate change. Waters of Lake Bogoria started rising up from 2010 up to moment, and water has increased averagely by 30%, which is a significant level, encroaching to where we live as a community. And this one, of course, it has impacts on health facilities, health of the people, health of our animals. Because of that, it has a lot of impacts to our livelihood.
We supported this community to make a petition to Parliament. But the way that petitioning is arranged, you never get any feedback.
Na shughuli za kawaida zimesambaratika kwa muda katika afisi za kampuni ya usambazaji maji ya Malindi.